Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ulitokana na mahusiano ya maeneo haya mawili kwa muda mrefu sana. Historia inathibitisha hivyo. Kwanza, wakati Tanganyika inadai uhuru na Zanzibar ilikuwa inadai uhuru, vyama vyetu vilikuwa vina uhusiano wa karibu kabisa, vilikuwa vinafanya kazi pamoja na vilikuwa vinakutana kupitia mkutano unaitwa PAFMECA, mkutano ambao ulikuwa unaleta wapigania uhuru wa Afrika ili kupeana mbinu za namna ya kufanikiwa kuleta uhuru wa nchi zetu. Kwa hawa wazee hao waliokutana hawakuwa wamekutana kama ajali kwamba asubuhi wamekutana alafu wakasema haya, walikuwa wanafahamiana siku nyingi. Wenzangu waliotangulia wameeleza hapa historia ya Zanzibar kidogo, na mimi nilikuwa nawasikiliza. Kulikuwa na Zanzibar African Association, na bara kulikuwa na Tanganyika African Association. African Association ya Zanzibar ikakutana tarehe 5 mwezi Februari 57 na kuunganisha vyama viwili, African Association na Shirazi Association, ndiyo ikazaa ASP. Wakati Zanzibar inaunganisha vyama, Julius Nyerere alikuwa Zanzibar, lakini historia haituambia alikuwa amealikwa au alikuwa mpita njia, lakini alikuwepo siku hiyo hiyo. Kwa lazima kulikuwa na mawasiliano ya namna fulani, kwa sababu Julius Dangote na muasisi wetu Karume waliamini katika umoja. Ndio maana Karume na Thabit Kombo waliunganisha vyama vyao viwili. Na wakati huo Mwalimu alikwisha vunja TAA akaanzisha TANU. Kwa nasema uhusiano yale ndio msingi wa muungano, haikuja kama ajali. Maana vijana wanaweza kusema waliungana kwa nini? Haikuja kama ajali, ilikuwa ni watu wa pande mbili wanafahamiana muda mrefu kabisa, na wanazifahamu na wanafahamu mahitaji ya nchi zetu hizi kabisa. Kwa hiyo baada ya ASP kudhulumiwa, nasema kudhulumiwa kwa sababu mwaka 1963 ulifanyika uchaguzi wa mwisho wa kidemokrasia ulioitwa wa kidemokrasia Zanzibar. Afro Shirazi ilipata asilimia 54 ya watu wote wanaiunga mkono. Vyama viwili vilivyokuwa vinapingana na Afro Shirazi vilipata 46, lakini viti vikawa vimegawanywa, wachache wanapewa viti vingi na wengi wanapewa vichache. Ndio maana asilimia 54 wakapewa viti 13 na asilimia 46 wakapewa viti 18. Dhuluma hiyo, dhuluma inaitwa demokrasi. Huo ndio msingi uliofanya Afro Shirazi na wale wazee wetu wakaamua kupindua. Sasa kumbe wangefanyaje? Ilikuwa lazima wakubali moja kati ya mawili, kuendelea kudhulumika au kuchukua hatua kuondoa dhuluma kwa njia hiyo. Kwa hiyo na mapinduzi na hayakuwa ajali. Lakini amesema mmoja hapo katika wasemaji, ukipindua unatoa kibali cha kupinduliwa. Narudia tena, ukipindua unapewa kibali cha kufanya cha kupinduliwa. Wakati sultani yuko hapa, hata yeye hakuwa na hakika sana, ndio maana alitafuta Waingereza wamlinde. Zanzibar ni kisiwa kimezungukwa na maji, na usalama wa Zanzibar ni hatari zaidi kuliko pengine wa Tanganyika. Maana hapa ikija meli huwezi, inaingia ndio unajua imefika, kwa sababu ya mazingira ya Zanzibar. Lakini hakuna uhuru, hakuna amani, hakuna maendeleo bila utulivu. Haupo. Uutoe wapi?
Na tena si utulivu wa Zanzibar, ni utulivu wa pote na bara. Kwa sababu wakati ule tulikuwa tunafanya kazi katika mazingira ya wanaita vita baridi, Cold War. Hapa Zanzibar palikuwa strategic, na Mzee Karume alikuwa msocialist. Ndio maana mambo yote aliyofanya ya socialist, aligawa ardhi. Wa socialist hawagawi ardhi eka tatu, nini wa wepari eka tatu tatu. Hamna, ardhi inabaki ya wachache. Karume aligawa ardhi kuonyesha kwamba alikuwa anajali maisha ya watu wa kawaida. Karume alijenga nyumba za wazee hapa Zanzibar. Wabepari hawajengagi nyumba kwa maskini, kwa sababu ubepari ni ushindani na mshindi ndiye anayechukua. Sasa wakubwa wale wa Cold War walikuwa na mashaka sana na Karume, wakiwa wanafikiri Karume yeye hawezi kuamua mwenyewe, ataamriwa au na Warusi. Na wenye mashaka makubwa walikuwa Wamarekani, maana wao walikuwa wanaona Zanzibar inaweza ikawa kituo cha Warusi. Kwa hiyo kulikuwa na mashaka sana, na mashaka hayo yangeweza kutumiwa kuleta vurugu ndani ya Zanzibar kabisa, na utulivu ungekosekana. Kwa hiyo uamuzi wa kuunganisha nchi yetu Tanganyika na Zanzibar, faida yake ya kwanza ilikuwa ni kuleta ulinzi na amani katika eneo hili. Na nyinyi wote ni mashahidi, hivi penye vurugu kuna maendeleo yatoke wapi? Na hakuna mtu anaweza kubisha kwamba ulinzi na usalama wa nchi zetu mbili ambao uliunganisha majeshi yetu yote mawili na kuunda jeshi moja umekuwa ndio chanzo cha amani ya Tanganyika na amani ya Zanzibar. Maana ukiwa na kituo cha majeshi hapa, ndege za kivita zikiruka haziwezi kuruka Zanzibar peke yake, zitaruka mpaka wapi? Mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo ukitishia Zanzibar unatishia wapi? Unatishia bara. Kwa hiyo ule uamuzi wa kuwa na ulinzi wa pamoja ni kwa faida ya nchi yetu yote, wala mtu asikudanganye kabisa kabisa. Hata bara wamenufaika, hata Zanzibar imenufaika, kwa sababu hakuna ulinzi na usalama wala amani iliyo na mpaka nje. Maadui wa bara ndio maadui wa Zanzibar, na maadui wa Zanzibar ni maadui wa wapi? Ndio maana umoja wetu umewakabili, hawapumui. Na wanaotaka kuipa Zanzibar shida wanaona kazi ngumu sana. Maana kuipa Zanzibar shida ni kuipa Tanganyika shida. Na kwa sababu wako pamoja, ngumu kweli kuweka shida hapo. Namba moja, faida ya nini? Ya muungano. Kubwa tena. Wakati tunaungana Zanzibar walikuwa watu 350,000. Sensa ya mwezi wa 8 itatuambia Zanzibar wako wangapi. Watakuwa wameongezeka milioni tangu hapo. Lakini Zanzibar ibaki ile ile, haiongezeki. Sasa kweli kuna faida kubwa kuliko ile aliyoisema Dr. Khalid ya maingiliano. Hey, kuna Wazanzibari wengi bara kuliko walioko Zanzibar. Kariakoo ile yote ni wao. Pemba kule kule Tanga ni wao. Wako kila mahali, hata Bunda kuna Wapemba wako kule. Watoka Zanzibar. Wasingeenda huko wangekuwa wawekezaji na wanaenda kwa vibali maalum. Nilikwenda Pemba kumzika rafiki yangu mmoja mbunge. Alikuwa anaishi Morogoro. Amelima lakini mke wake yuko huko Pemba. Siku tumekuja kuzika ndio mke wake akajua kumbe alikuwa na mke mwenza anatoka Morogoro. Ndio tukawakutanisha Pemba pale. Ndio wanatazamana kwa mara ya kwanza.
Nchi moja, nchi kubwa, fursa zaidi. Ndiyo. Na waanzilishi wa muungano walijua hivyo, kwamba ukiunganisha haya mapande mawili, wenzetu wa Zanzibar wanapata nchi kubwa zaidi kuliko waliokuwa nayo kabla ya muungano. Leo wanaenda popote, wanalima kule, kuna ardhi kubwa zaidi kuliko iliyoko Zanzibar. Kule wanalima wala hawaulizwi wala hawabaguliwi. Soko la pamoja, unaweza kuuza chochote na unaweza kwenda popote. Kama si hivyo, leo mimi singekuja, maana ingebidi nitafute passport niombe visa ya kuja Zanzibar. Lakini nimeingia pale Auric na panda, hata passport sijui nilikoiacha, shafika. Uhuru, ukubwa wa nchi unakupa uhuru zaidi. Ndio maana soko la pamoja lina faida. Wachumi wanajua hawa kina Dr. Khalid hao. Ndio maana juzi hata East Africa tumeingiza Kongo, tunataka soko. Kwa hiyo nitaka niseme hayo na niwaambie ya kwamba yako mambo mengi mengine ya madogodogo yanazungumzwa. Dr. Khalid na msemaji mmoja ametueleza faida za muungano au taasisi za muungano. Sitaki kurudi huko. Hizo ziko tena za kitaalamu na zinasimamiwa. Katiba, mimi nilikuwa miongoni mwa waliokuwa wanazungumza katiba mpya huko za mwaka ule wa 2014. Tulikuwa na watu wanataka mara mkataba, mara serikali tatu. Sasa mimi nikawauliza wale wa mkataba wanasema sisi tunataka muungano, lakini wa mkataba, muungano wa mkataba unafananaje? Maana ukiweka mkataba maana umeuvunja kwanza uliopo. Ndiyo, hakuna namna. Na wale wengine wanasema serikali tatu. Tukasema tuzungumze tatu mbili. Nilikuwa rafiki zangu wa Zanzibar hapa wanasema mbili za tosha, tatu za nini? Na kweli tukawaambia kama unataka kuvunja huu muungano fanya ngapi? Tatu. Maana tuna ushahidi. Utakuwa na rais wa muungano hana nchi. Iko wapi? Maana wa Zanzibar atakuwa na nchi yake inaitwa Zanzibar. Wa Tanganyika atakuwa na yake inaitwa Tanganyika. Ya muungano iko wapi? Nchi. Unakuwa na rais hana nchi. Na rais ambaye hana nchi kumtoa ni rahisi tu. Ni upande mmoja wa muungano kugoma kutoa hela, basi anakwisha. Kwa hiyo vijana, usione vinaelea, vimeundwa. Vimeundwa hasa na hao wazee hawa kina Mzee Karume na Nyerere walikuwa wanaona mbali kweli. Nimesoma vitabu. Kwanza unajua mimi nilikuwa na miaka 19 wakati tunaunganisha hizi nchi. Mimi nilikuwa mwanachama wa TANU Youth League. Kwa hiyo nayo yasema nayajua. Nilipokuwa na miaka 26 nilikuja Zanzibar na nilionana na Karume hajauawa mwaka 71. Na tuliongea naye akatuambia, vijana wa Tanzania muache kusumbuliwa na mawazo finyu, mfanye mambo makubwa kwa nchi yenu kabla hamjafa. Alituambia Mzee Karume. Na yeye alikuwa anatuambia baadaye mwaka mmoja akafa, maana alishafanya mambo makubwa kwa nchi yake. Kwa mimi nataka nimalize tu kwa kuambia maneno yatakuja mengi. Wasiotutakia mema wako wengi nao, muwasikilize. Na siku hizi wana kitu kinaitwa mtandao, kila mtu ni mwandishi wa habari. Kwa hiyo msome na kuchuja tu, nani anasema nini. Hapa kuna watu wanataka Zanzibar iwe na historia ngapi? Mbili. Wanaandika ya kwao, na wazungu wanasema history is made by historian. Waandishi wa historia ndio wanaofanya historia ionekane ilivyo. Watawachanganya bure. Lakini Niwaambie, muungano wetu umetupa manufaa makubwa na yamekwisha elezwa. Moja ni kuifanya Zanzibar na Tanganyika zote ziwe nchi moja yenye amani kabisa, na pili, tunaingiliana kwa kufanya biashara na wenzetu wa Zanzibar kama walivyo wabara, wako hata wabara wako Zanzibar, hawapo? Waende wapi? Wapo. Nimalize kwa kueleza hisia, maana kulikuwa na watu wanahisia, oh, unajua Zanzibari wale, basi hatuna uhusiano nao. Na Mwalimu Nyerere siku moja akatuuliza, tulikuwa naye Butiama pale, akatuuliza hivi hasa nusu ya watu wanaoishi Unguja asili yao ni Rufiji, Wadengereko. Sijalijua, sijalikosea. Sasa akasema kama Wadengereko walioko Zanzibar sio ndugu zenu, Wakurya wana uhusiano gani na Wamakonde? Walionana wapi? Wapi? Wamakonde wako Mtwara, Wakurya tuko Mara, Wadengereko wako hapa Dar es Salaam na wamevuka wamekuja Unguja, au wanakuwa adui zetu. Alafu Wamakonde kwa sababu ya mchoro wa wazungu wale ni ndugu zetu na hawa sio. Tuchunge mambo haya, tujijue zaidi na tujitambue. Asanteni sana kwa kunisikiliza.